Maafisa wa kliniki katika kaunti ya Marsabit wamejiunga na wenzao katika mgomo wa kitaifa unaoendelea kwa sasa. Kwa mujibu wa katibu wa muungano huo KUCO katika kaunti ya Marsabit, Abdishukri Adana, ni kuwa mgomo huo ulianza jana huku ukitarajiwa kuendelea hadi serikali ya kaunti itakapotimiza matakwa yao.
Ni kweli kwamba mnaendelea na mgomo?
Yes.
Na mlianza mgomo lini pengine?
Jana. Hapana, tukukaa chini. Clinicians were not included and I don't know if you are aware there was a notice of industrial strike from the National Clinical Officer late March. The Marsabit County government claimed did not receive that letter, and then there was a special clinical officers grievances notice strike for 7 days which was issued to Marsabit County through the Council of Governors and to start on yesterday. Up to now we are yet to receive any formal communication regarding or any dialogue.
Akizungumza na Redio Jangwani kwa njia ya simu, Abdishukri ametaja kuwa baadhi ya mambo wanayotaka yaangaziwe ni ikiwemo kucheleweshwa kwa mishahara sawa na wao kukosa kuwa na bima ya afya.
This one affects the whole county salary delay. We are yet to receive salary for 2 full months. There is a salary missing for the month of November and February, and that affects the whole county. And another thing is clinicians are the frontline health workers. We are the ones seeing majority of the clients who come to the hospital. We don't have insurance cover, and also the NHIF deduction is not being remitted to NHIF. We are not using our NHIF because it always shows a red line that it's not being remitted to NHIF, despite being deducted from our salaries, not being remitted to NHIF. We are seeing all these clients, yet we cannot pay for our own medical bill and also for our family.
Abdi Shukri amesema kuwa wamo tayari kuandaa mazungumzo na serikali ya kaunti ili kupata mwafaka na kusitisha mgomo huo. Kando na maafisa wa kliniki, madaktari pia katika kaunti ya Marsabit wamejiunga na mgomo wa madaktari wa kitaifa unaoongozwa na muungano wa madaktari KMPDU. Ziara yetu katika hospitali ya rufaa ya Marsabit hii leo imebaini kuwa hospitali hiyo haijakuwa ikiwalaza wagonjwa kuanzia Jumatatu wiki hii. Kwa sasa wodi ya watoto imefungwa, ile ya wanaume ikiwa na wagonjwa wanne pekee na ile ya wanawake ikiwa na wagonjwa wawili pekee. Marco Lesarge ni mmoja wa wagonjwa na ambao wamesalia hospitalini bila msaada wa madaktari.
Nimekaa zaidi ya miaka 1 na nashukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya, na naomba Mungu pia anisaidie kwa ajili ya mgomo wa madaktari, nisije nikahangaike pia mimi katika hospitali huu, sababu hakuna chochote kiwezekana bila Mungu. Naomba Mungu anisaidie na asaidie pia serikali yetu hii mgomo hii ikome na niweze kupona. Tangu walipogoma tulikuwa na tatizo kubwa sana, kwa sababu hao walikuwa wananisaidia, kwa sababu wakati hata nakata kupumua hao wananisaidia, lakini nilikuja nikapata mateso baadaye kwa sababu hawako ndani. Nimeona umuhimu wa daktari kabisa, kwa sababu wanapokuwa hapa ndani wanakushughulikia vizuri sana, na tunaomba serikali iweze kusaidia ili mgomo hii ishe, sisi wagonjwa tusije tukaumia. Leo unaona tunaumia zaidi.
Hata hivyo, juhudi zetu za kupata majibu kutoka kwa usimamizi wa hospitali hii sawa na waziri wa afya katika kaunti ya Marsabit Bi Grace Galmo haukufua dafu, huku akilinda kuzungumza na waandishi wa habari kwa leo. Niki